Kukutumia, walitaka kukutumia. Roho ya vita naikemea, roho ya vita naikemea, roho ya vita naikemea. Maisha yako na vita, maisha yako na vita, maisha yako na vita. Hiyo roho ya vita inaikemea, ikatoke kwa mwili wako, ikatoke kwa anga yako, inakemea, inakemea hiyo roho. Ni maneno, imani, mishipa, imani, ash, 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 ash. Nakuombea bibi, najua unahitaji kufanikiwa, najua unahitaji mambo mazuri, nami ninakuombea kila roho inayotumwa kinyume chako. Ninaenda kinyume na hii roho ya kwenu, naenda kinyume na maroho ya maagano, naenda kinyume na maroho ya uchawi, naenda na kinyume na maroho ya kurejesha nyuma. Hautarudi nyuma, utaendelea mbele, hautarudi nyuma. Tamanio la moyo wako lazima lifanikiwe, maisha yako yatakuwa mazuri, maana ninakuombea kwa huyu Mungu akufanikishe, akupe amani, akufungulie njia, maisha yako yakawe mazuri. Kwa njia yao hakuna tena uchawi wala maagano, kwa njia yao hakuna kufunga. Namuleta mtoto huyu mbele zako, amekuwa kwa vita vikubwa, amekuwa kwa vita kwa bahari, amekuwa kwa vita kwa mizimu. Namutenganisha na mizimu, namutenganisha na bahari, namutenganisha Baba, namutenganisha baba yangu, namutenganisha Baba, hataonekana tena. Umezoea kumwona, umezoea kumvuta kutumia nyota yake, umezoea kumvuta, lakini leo hawatamwona, hawatamwona. Namutenga na mizimu, namutenga na uchawi, namutenga na maagano. Kuanzia sasa kupigania kwa masomo, kupigania kwa maisha yake, akiwa kitoto, akiwa kijana, hadi uzee, katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtoto huyu, namutenganisha na madhabahu, namutenganisha na uchawi, tenganisha na maroho inapomweka kwako, rudi maisha yake. Nakemea roho ya uchawi, nakemea roho ya mapepo, nakemea roho ya majini katika jina la Yesu. Inakemea Baba, nakemea Baba, nakemea Baba kwa jina la Yesu. Nakemea Baba roho za uchawi, roho za mapepo kwa masomo zao, kwa njia yao ukatoka kwa mwili wake, ukatoka kwa anga yake, katika jina la Yesu. Baba yangu, huyu mtoto amekuwa kwa vita, kwa kuandama na magonjwa, kwa kuandama na waganga, kwa kuandama na wachawi, kwa kuandama na mawanga, kwa kuandama na manyoka, lakini leo ninakuvunja hiyo maroho ya machawi, ya majoka, ya manyoka, si ya kazi tena kwa maisha yake. Kuanzia sasa, baba yangu afunguliwe, akombolewe, awekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Maisha yake yamejaa vita na mikosi. Oh, Bwana Yesu. Baba, naomba roho ya uchawi ya kule nyumbani, naomba roho ya uchawi ya kule nyumbani, naitoa, naitoa, toka, toka, toka uchawi, toka uchawi, toka uganga, toka uchawi, toka uganga, toka uchawi, toka uganga, toka uchawi, toka, toka, toka uchawi, toka uganga, toka uchawi, toka uganga, toka. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, choma, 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 choma mapepo, choma maganga, choma uchawi, chomeka, chomeka, choma, choma, hiyo roho inayoandama mtoto wako, mtoto wako anaandama na maroho ya manyoka kwa ndoa yako, unaandama na vita, choma, na choma, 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 choma. Mume wako ana wivu. Kuna ndoto uliota ukasahaulika. Mume wako anawindwa, anawindwa. Mwombe, mwombe, omba, omba, kuna vita mbele yako. Omba, kuna vita mwanangu mbele yako, kuna vita mbele yako. Na ikamata hiyo roho mapema, na ikamata hiyo roho mapema, haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Kuna vita, haitafanikiwa. Kuna vita, haitafanikiwa. Wanapiga vita maisha yako, wanapiga vita ndoa yako, wanapiga vita kazi yako, wanapiga vita nyota yako, wanapiga vita tabia yao, hiyo roho na Watafuta, watafuta kisirani huyo Mungu wake kimaliza moto. Wamefanya kukumaliza hata nguvu za maombi ya kila hiyo roho itwa, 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 itwa. Pigania maisha yake, pigania watoto wake, pigania kazi yake, pigania mume wake, mupe ushindi Mungu katika jina la Yesu. Ulinde maisha yake. Hawa ni watoto wanaokuja kutegemea wazazi, hawalinde na kuepushia roho ya uharibifu. Bwana Yesu kamulinde anaposoma, na ikemea roho yoyote ya giza ya mababu na manyani, maroho zote za misituni, maroho zote za maagano. Kila roho. Huyu mtoto sometimes analia, anaumwa na tumbo. Kuna kitu sometimes kinatembea katika tumbo lake, huwa analia na kushtuka. Namwombea Baba, mwekee ulinzi baba yangu, hajakosana na yeyote Mungu, hajui hata makosano ni nini, asiandamwe na shetani, asiandamwe na maagano, asiandamwe na uchawi, bali huyu mtoto akawe baraka kwa hiyo mzazi wake, kwa hiyo familia, katika jina la Yesu. Nakutenganisha na kila roho yoyote ya uchawi katika jina la Yesu. Namwombea mamake, roho ya vita baba yangu, ya kupigwa vita Baba, katika ndoa yake, katika maisha yake, hiyo roho Yesu ninaikemea, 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 ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea hiyo maroho ya vita kwa ndoa yake, kwa maisha yake, ninaikemea hiyo roho ya vita kwa familia yake, ninaikemea hiyo roho ya vita kwa familia, ibada, kemea hiyo mapepo, kemea uchawi, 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 kemea kila pepo, kemea mapepo, kemea maroho, kemea ya vita, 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 ash, ash, ash. Okoa watu baba yangu, okoa watu wako, saidia watu wako, saidia ndoa zao, saidia maisha yao, saidia watoto wao katika jina la Yesu. Watu wanapiga vita, watu wanapiga vita, hawana watetezi. Mtetezi ni Yesu. Mimi ninakuombea, mtetezi ni Yesu kwa maisha yako, mtetezi ni Yesu kwa ndoa yako, mtetezi ni Yesu kwa safari yako, mtetezi ni Yesu kwa ndoto yako, mtetezi ni Yesu. Nakuombea piga vita, hiyo maroho wanapiga vita kwa maisha yako, ya uchawi inakemea, ya uchawi inakemea, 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 watoto, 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 watoto. Funguliwa na uwe huru, funguliwa wewe maisha yako, funguliwa kila kitu chako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba, naomba juu ya maisha yake, naomba juu ya mume wake, naomba juu ya watoto wake, naomba juu ya huduma yake, naomba juu ya familia nzima, familia yake yote imekuwa ya kwa vita, bado kuna vita, bado kuna vita, bado kuna vita. Hata kuna mwingine alisema hivi, watoto wako wanajifanya wanaomba ibada sana, hiyo ni madhara, hizo ni vita waliotangaza, hizo ni vita waliotangaza, hawatapesa, hawatapesa. Maroho zote hizo vita kwa huduma yako, kwa maisha yako, ninasema huu ni mwaka wa kuendelea, sio mwaka wa kurudi nyuma, huu ni mwaka wa kufanikiwa, sio mwaka wa kulegea. Ninatangaza ibada kufunguliwa, kuinuka maisha yako, huduma yako, familia, ndugu zako, wazazi wako, katika jina la Yesu. Masomo yao, familia yao, ndugu zao, kwa imani ya hawa watoto, Baba ukabariki familia nzima, bariki wazazi wao, bariki ndugu zao pamoja na masomo yao katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayekamilisha kile ulichoanza, na maisha yao yakawe salama. Naombea maisha ya sasa na ya baadaye katika jina la Yesu Kristo, kawalinde. Baba yangu, wewe ni Mungu mwaminifu, umejaa neema na baraka. Ninapoomba juu ya watoto hawa, wana familia zao, wengine Baba familia zao zinakosana amani, lakini utaleta amani kupitia maombi ya huyu mtoto. Utaleta amani kwa ajili ya masomo na maisha yao ya baadaye. Maroho zote za magonjwa nakataa, maroho zote za maagano nakataa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu. Baba, ukatende muujiza wako kwa watoto hawa. Hawajui kosa lolote, hawajawahi kosana na mtu. Nami ninaomba juu ya watoto hawa, maisha yao yakabarikiwe, masomo yao yakawe mazuri, kwa ajili ya kwenda kubariki familia. Bwana, wewe ni Mungu, utakapobariki familia, watoto hao nao watakuwa wamebarikiwa. Kwa imani za hao watoto, kila familia iliyo na mzozo ukasimamishe Baba yangu, kaleta amani kwa ajili ya masomo yao na maisha yao ya baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi watoto hawa wote mikononi mwako. Ulisema ufalme wa Mungu umefananishwa na hawa. Angalia, nimewakusanya kama ulivyowakusanya pale mlimani. Baba, ukawaombea na ukawatakia baraka. Nami ninawaombea hawa kwa imani walizo nazo. Tegemeo kubwa wanaotegemea ni wazazi wao. Wazazi wao wakikosa, wao wamekosa. Wazazi wao wakipata, wao wamepata. Basi nami ninaomba kwa ajili yao ya kwamba familia zao zikawe za amani, wakaweze kubarikiwa. Palipo na mgogoro wowote katika baba na mama, Baba ukalete amani, ili kwamba kama hakuna kazi kukapatikane kazi, watoto wakasome na wakapate chakula na mavazi. Ninaomba Baba haya kwa ajili ya maisha yao ya leo na maisha yao ya kesho, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Umekuja wengi. Haya, nyinyi ndio nawapenda sana. Nataka kila mmoja nimguse. Baba, katika jina la Yesu, nimekusanya watoto hawa nikiwaweka pamoja kama ulivyowakusanya katika mlima wako wa Sinai Bwana. Nami Baba yangu ninawakusanya watoto hawa nikiwaombea kwa ajili ya wazazi wao, nikiwaombea kwa ajili ya masomo yao na maisha yao ya baadaye. Ninaomba hawa watoto Bwana, hawa watoto wakibarikiwa wamebariki hiyo familia, maana hiyo familia ikipata watoto wamepata, familia ikikosa watoto wamekosa. Nami ninaomba kwa ajili ya imani ya hawa watoto katika jina la Yesu. Baba, waepushie maroho ya magonjwa, waepushie maroho yoyote mbaya, bali ukawalinde Baba yangu, maana hawa watoto Baba ni baraka kwa familia, na ikiwa ni baraka ukiwabariki, na familia nzima itapata amani. Baba, kama kuna familia ina migogoro kati ya baba na mama, ukaleta amani katika jina la Yesu Kristo, na ukawabariki masomo yao na maisha yao ya baadaye katika jina la Yesu Kristo. Yes. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtumishi wako Baba, nimekusanya watoto hawa, nimewagusa na mguso wako wa kiroho Bwana, ya kwamba ndivyo ulivyowakusanya katika ule mlima na kuonyesha watu kwamba ufalme wa Mungu umefanana na wao. Nami ninawaombea hawa watoto ambao hawajakosana na mtu Baba, nao Baba wanakutegemea wewe na wakitegemea wazazi. Wakibarikiwa hao watoto, wazazi wamebarikiwa. Wakikosa watoto, wazazi pia wamekosa. Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya amani ya hao watoto, ili familia ikawe na baraka Baba. Kama kuna mgogoro kati ya baba na mama, Baba ukaleta amani. Ninaomba juu ya maisha yao, ninaomba juu ya masomo yao, uwabariki sasa na maisha yao ya baadaye katika jina la Yesu Kristo.
Hata wewe wewe unasoma kweli? Yaani wazazi jamani, hampendi kuachwa nyuma. Hata watoto hawajui kuna nini kinaendelea, lakini ni sawa tu. Baba uishie milele, ninaombea watoto hawa, na ni baraka kwako Mungu, nami ninawaombea nikiwaleta pamoja, ya kwamba niwaleta mikononi mwako Baba, maana wakiwa mikononi mwako wako salama. Nami ninaombea maisha ya baraka, kwa maana wakibarikiwa hao watoto, familia imebarikiwa. Kukosa watoto, familia pia imekosa. Nami ninaomba kupata kwa ajili ya watoto hao wasikose chakula na mavazi na masomo yao. Ninaombea maombi yao, kawalinde maisha yao ya sasa na hata maisha yao ya baadaye, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Hamuseme amen ama mjue amen? Baba, katika jina la Yesu ninawaleta hao watoto mbele zako Mfalme, na mbele za malaika wako. Ninapowaleta mbele zako, ninawaombea maisha yao, naombea pamoja na jamii zao, pamoja na familia zao. Ninaomba Baba kwa ajili ya baraka ya chakula na mavazi, pamoja na masomo, na pamoja na maisha yao, na pamoja na maisha ya wazazi. Maana ukiwabariki wazazi umewabariki watoto, ukiwanyima wazazi umenyima watoto. Basi ninaombea baraka kwa ajili ya maisha yao ya sasa na maisha yao ya baadaye, katika jina la Yesu nimeomba. Amuseme amen. Hata mama. Sitamugusa huyu. Baba, ninawaleta mbele zako. Watoto ni baraka kutoka kwako, nami ninaomba kwa ajili ya watoto hawa, maisha yao na wazazi wao na masomo yao. Ninaomba Mungu ukatende miujiza ya kuwa Baba, wazazi wao wakaweze kubarikiwa, maana wakibarikiwa wazazi wamebarikiwa watoto, wakikosa watoto wamekosa wazazi. Nami ninaomba neema ikashuke kwa ajili ya masomo yao na maisha yao ya sasa na maisha yao baadaye, na ni katika jina la Yesu nimeomba. Baba, tazama ni watoto jinsi nilivyowakusanya, ninawaombea. Maombi haya niliyaona kwako na iko katika maandiko. Biblia inasema wakawakusanya watoto wadogo na wakaombea pamoja. Nami nimefanya hivyo Bwana, nikiwaombea, kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwako na ni baraka kwa wazazi. Baba, ukiwabariki watoto hao umebariki hiyo familia nzima. Ukiwapa amani umewapa naye amani wote familia nzima. Basi ninaomba Bwana kwa ajili ya baraka za watoto hawa zikaingia hata katika nyumba zao wazazi wao, maana wakipata watavaa, wakipata watakula. Nami ninaomba Baba, kama kuna mzozo wowote kati ya baba na mama, kwa imani ya huyo hawa watoto, Baba ukalete amani. Na kwa sababu ya hivyo Bwana, utakapoenda kutenda, watoto hawa watafanikiwa na watakuwa na amani. Kwa maana akikosa mzazi amekosa mtoto, akipata mzazi amepata mtoto. Ninaombea maisha yao ya sasa na hata maisha yao baadaye, katika jina la Yesu nimeomba. Na musome sawa. Baba muishie milele, ninawaleta watoto hawa mikononi mwako. Ninapoleta watoto hawa Baba, ninawaombea na kuwabarikisha mbele zako. Ninaombea juu ya masomo yao pamoja na familia zao. Wako na ndugu zao na wako na wazazi, na wanapoombewa Baba, wakibarikiwa wao umebariki hiyo familia nzima. Kwa maana watoto ni baraka kutoka kwako. Kwa maana Bwana, ukibariki ule mzazi umebariki mtoto, na ukimnyima ule mzazi umenyima mtoto.
Kwa sababu huwezi kunyima mtoto, basi utabariki kule kwa wazazi ili wakapate kusoma na kula na kuvaa. Na Yesu utakapoenda kufanya hivyo, na mimi nawaombea maisha yao yakabarikiwe ya sasa pamoja na masomo yao, na wabarikiwe na maisha yao ya baadaye, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Haya, njoni nyote. Baba, katika jina la Yesu nawaleta watoto hawa mikononi mwako Yesu. Ninapowaleta mikononi mwako Yesu, ninawaombea juu ya familia zao, juu ya jamii zao, pamoja na masomo yao, Mungu wangu, kwa maana watoto hawa ni baraka kutoka kwako. Nami ninawaombea juu ya familia zao, wazazi wao, ili ya kwamba wakaweze kubarikiwa, kwa maana ukiwabariki wazazi wao umebariki familia nzima. Ukiwabariki wazazi wao umebariki na wao, ukinyima wazazi wao umewanyima na wao. Na Baba yangu ukibariki, watakula na wakuvaa, na masomo yao yatakuwa mazuri. Na mimi nawaombea maisha yao yakawe ya baraka ya sasa na hata maisha yao ya baadaye, katika jina la Yesu nimeomba.
Hakuna wengine wamesha. Oh. Nikiombea hawa hakuna wengine. Juu mkisimama kinyume saa hiyo sitawaombea. Nataka kila mmoja anataka kuombea wasimame kwa laini sasa. Ukikosekana kwa laini usini huyu mtoto mbona ni mchanga sana? Hajawahi kutolewa. Kama unatolewa leo kaa pale. Nitakuombea pamoja na mwanao. Huyu alikuwa wapi? Njoo baba. Shukisha yeye. Huyo ni mtoto. Leta huyo. Asikutii sindano, mubebe, mubebe, mwacha huyo. Atakudunga sindano.
Baba, katika jina la Yesu ninawaombea watoto hawa, maisha yao pamoja na familia zao. Ninapoombea Mungu ukawabariki na ukawafungue, ukawalinde na kuwapigania. Naombea pamoja na familia zao, wazazi wao, hao watoto ukawabariki juu ya masomo yao, kwa maana ukibariki wazazi wao umebariki na wao, lakini ukinyima wazazi wao umewanyima na wao. Basi wakabarikiwe kwa kila njia, ili masomo yao yakawe mazuri na maisha yao ya sasa na maisha yao ya baadaye, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mbona mnaleta moja moja? Ha? Mbona mnaleta moja moja? Baba, katika jina la Yesu, ni mtoto asiye na hatia wala hajui chochote. Nami namwombea Bwana, nikimleta mbele zako, mpiganie na kumtetea maisha yake yakawe mazuri, na maisha yake Bwana yakawe ya baraka. Wabariki pamoja na ndugu zake, familia nzima, mama na baba. Kama kuna vurugu yoyote kupitia huyu mtoto, ukalete amani, Mungu wangu. Ninamwombea sasa katika masomo yake, maisha yake ya sasa na maisha yake ya baadaye, katika jina la Yesu. Baba, naombea juu ya uponyaji. Kila maroho za mahoma ninazikemea kwa huyu mtoto, kuumwa na kichwa na kukosa amani na kukosa usingizi. Baba, ninazikemea zikatoke katika jina la Yesu. Pona!
Mko kwa laini nyote. Ukikosa kuwa kwa laini. Wewe uko wapi?
Mtu amenisahau. Wewe ulikuwa ukikosa kuwa kwa line usikutanie tena.
Baba, katika jina la Yesu, namleta mtoto wako mikononi mwako Baba. Ninapomleta mikononi mwako Baba yangu, nenda kupigania kwa kila jambo ambalo liko mbele yake, nenda kumtetee kwa kila jambo ambalo liko mbele yake, pamoja na familia yake, pamoja na kila jambo la maisha yake, pamoja na jamii yake yote, katika jina la Yesu. Ninamwombea hata kwa wazazi wake. Ninaomba Baba yangu, kila changamoto ambayo iko katika wazazi wake, kila barua ambayo yako katika wazazi wake, kila barua yako ambayo katika familia yake, ninamwombea akaweza kumpigania, hata kwa kazi yake kumpigania, hata kwa maisha yake kumpigania, katika jina la Yesu. Ninapomwombea Baba, ukamfungue Yesu na ukamweke huru katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu unayeweza yote, katika jina la Yesu. Ninamwombea kijana huyu, maisha yake, huduma yake, familia yake, ninakuomba ukatende miujiza yako, hiyo maroho inawinda maisha yake, inayopiga vita Baba kinyume na maisha yake, kwa kazi, kwa hiyo familia, kuanzia leo Baba yangu ukatende miujiza wako na watu wako wakafunguliwe, wasiishi kwa mikono ya watu, bali wakaishi na baraka za Mungu katika jina la Yesu. Baba muonekanie kwa kazi yake, Baba muonekanie kwa familia yake, muonekanie kwa mwaka wake, muonekanie kwa mtoto wake, muonekanie kwa huduma yake, muonekanie kwa maisha yake, kule nyumbani, muonekanie kila mahali, onekana ukapiganie na kumtetea na kumwondoa kila roho ya makwazo, kila roho ya matusi, kila roho ya mikosi, kila roho ya kushindwa kwa maisha yake. Ninakuomba baraka zishuke, maana Baba wewe ni mwema wa kufunguliwa katika jina la Yesu. Ninamwombea maisha yake yafunguliwe, mtoto wake afunguliwe katika mwili wake, maisha yake, ndoto mbaya, hiyo maroho, ndoto mbaya inakemea, hizo ndoto inakemea, hiyo maroho inakemea, hiyo maroho inakemea, sitaki ndoto mbaya ziota vita, ndoto mbaya kwa maisha yake, ndoto mbaya afunguliwe, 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 ndoto mbaya katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba yangu, maisha yake, familia yake, huduma yake, ninakuomba Mungu wangu ukatende miujiza Baba yangu, thamani ya moyo wake unaijua, maisha yake unayajua, huduma yake unaijua, ninakuomba neema ya Mungu ishuke juu yake, umuongoze kwa kila njia iliyo sawa. Ninaomba afanyike baraka kwa watu, ninaomba afanyike baraka kwa watu, ninaomba afanyike amani kwa watu, ninaomba miujiza utendeke, maisha yake yabadilike, yawe maisha mazuri yaliyo raha. Ninaomba hiyo neema ishuke, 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 hiyo baraka kwa watu. Yesu, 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 Yesu. Baba mfungue zaidi, Baba mubariki zaidi, Baba muongoze zaidi katika jina la Yesu. Namwombea huyu binti Baba, katika moyo wake kuna vitu anavitamani, kuna vitu anaviomba, anahitaji kubarikiwa, anahitaji kufunguliwa. Nami ninamwombea Baba juu ya kufunguliwa, nami ninamwombea Baba juu ya kubarikiwa, nami ninamwombea Baba juu ya kuinuliwa, ili maroho yote yanayopiga vita kwa hiyo familia sisitaki kwa maisha yake. Ninamwombea kuinuliwa, kubarikiwa, kufunguliwa, maisha yake yabadilike, yawe maisha mazuri. Watu wengine washangaa, hiyo roho ya baraka ishuke ndani yake, hiyo neema ishuke. Yesu, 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 wewe Baba uliye Baba, ukabariki watu wako, wewe Baba ukabariki watu wako, ubariki, ufungue, upiganie, utetee katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupiganie na kutetea. Baba, kila roho ya makwazo, kila roho ya vifungo, kila roho ya makwazo Baba katika maisha yake, ninaomba katika jina la Yesu, maroho yote yanainuka Baba ya kumkosesha amani, maroho yote yanainuka Baba ya kumkosesha amani, inaenda kinyume Baba ya kila maroho yote, aidha ni madhabahu, aidha ni watu walimroga, aidha ni watu walimfunga. Kuanzia sasa inatangaza kufunguliwa, kuanzia sasa inatangaza kubarikiwa, kuanzia sasa inatangaza weka huru ile uchawi ukatoka hizo madhabahu, inavunja madhabahu, inavunja maagano, inavunja maroho, inavunja uchawi, inavunja Yesu, inavunja, inavunja, ufungue, weka huru Baba, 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 Baba.
Yake, ako na jamii, ako na familia, anahitaji amani hata yeye, anahitaji baraka hata yeye, anahitaji kuongezeka hata yeye. Na mimi naomba Baba, hakuna roho ya kuregesha watu nyuma, hiyo ninaikemea Bwana, hiyo ninaikemea Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninaikemea kila roho ya kuregesha nyuma, Baba, ninaikemea, ninaombea baraka, ninaombea amani, ninaombea Baba kufanikiwa kwa kila jambo. Nami ninaomba amani ya baraka ya mafanikio. Yesu, kila roho ya vifungo, kila roho ya kuzuia, ninakemea, ninakemea. Yesu, pigania maisha yake, familia yake, wazazi wake, ndugu zake, upiganie, utetee. Wewe ni Mungu unayeweza. Yesu, unaweza kumwinua. Yesu, unaweza kumbariki. Hakuna tena vifungo. Yes. Hakuna tena vifungo, hakuna tena vifungo, hakuna tena kudharauliwa, hakuna tena mikosi katika jina la Yesu. Ninamwombea katika jina la Yesu, maana kwa maisha yake Baba ilikuwa kumejaa vita, ilikuwa kumejaa vita Baba, vita vinamwandama Baba, vita vinamwandama. Nami nakemea roho ya vita Baba, nakemea roho ya vita, nakemea roho ya vita, nakemea roho ya vita, ninaikemea kwa jina la Yesu. Kila maroho yote inapiga vita kwa huduma yake, kwa maisha yake, kwa ndoa yake, kwa watoto wake, hiyo roho ninaikemea, ikatoke, ikatoke. Yesu, madhabahu, uchawi, miracles, maisha, mikono, ingia, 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 ingia. Baba mwinue, Baba mwinue kihuduma, mwinue kifedha jambo. Baba, ninamwombea maisha katika jina la Yesu, naombea huduma yake katika jina la Yesu. Baba, simama naye kwa kila jambo. Baba, simama naye kwa maisha yake. Baba, simama naye kwa watoto wake. Baba, simama naye kwa kazi yake. Baba, simama naye kwa familia yake. Baba, simama naye kwa huduma yake. Simama naye, mpiganie, mtetee. Wewe ni Mungu unayejali watoto wako. Nami Baba ninamwombea, usimame naye, umpiganie kwa kila hali. Baba yangu, toka nao wanaotoka kwa maisha yake, toka nao wanaotoka kwa huduma yake, toka nao. Wewe ni Mungu unainua watu wako, muinue, mubariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, yeye ni baba anayetegemewa, yeye ni baba anayetegemewa. Namwombea katika maisha yake, namwombea katika pitapita zake, namwombea katika kutafuta kwake, namwombea katika huduma yake, namwombea watoto wake, naombea mke wake, naombea maisha yake. Kila roho inayopiga vita kinyume na maisha yake, kila roho inapiga vita kinyume na familia yake, kila roho inapiga vita hata kwa huduma yake. Baba, kazi yake ni kukemea. Baba wangu amesema unatangaza toka kufanikiwa, toka kubarikiwa. Baba, kufunga kuondolewa kwa jina la Yesu. Nami ninaomba afunguliwe maisha yake, familia yake, kazi zake, huduma yake, watoto wake na mke wake. Wewe ni Mungu unayeweza katika jina la Yesu. Baba, mwinue kwa kazi yake, kwa kazi yake, maisha yake inuliwe. Baba yangu, mambo mazuri ukayatende, mambo mazuri, baraka nzuri, baraka kubarika zikatendeke kwa mwili wake, kwa maisha yake. Yeye Baba, yeye ni baba anategemewa na watoto na familia na jamii. Nami naomba Baba yangu, Baba yangu, Baba Yesu, katende miujiza yake, watoto wake wakafunguliwa, wakabarikiwa kwa kila jambo unalotamani kwa maisha yake. Ametamani kutenda mambo makubwa, lakini sasa kuna mambo yake hayajafunguka. Nami ninaomba kufunguliwa kwa maisha yake. Wewe unasema huu ni mwaka wa kukombolewa. Baba yangu, wakomboe, waweke huru katika jina la Yesu. Ninamwombea huyu kijana ana maisha yake ya sasa, ana madhabahu, anatamani hata baba yangu abarikiwe, hata familia yake igeukiwe na maombi. Huyu kijana anategemewa kule nyumbani, baba yangu anakutumikia. Nami namwombea, umutie nguvu, usimame naye kwa maisha yake, kila kazi anayoifanya iwe ya baraka. Ninamwombea neema ya baraka, ninamwombea neema ya kufanikiwa, ninamwombea neema ya kibali, aingiapo atokapo, Baba mlinda, Baba mlinda, ukamwongoza kwa ujana wake, ukamwongoza kwa huduma yake, ukamwongoza kwa maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yangu, tupiganie huyu mama, ana watoto, huyu mama ana huduma, huyu mama ana kazi yake, huyu mama ninamwombea, wewe ni Mungu Yake ya baadaye ni muhimu sana. Anakuhitaji wewe Mungu ukamwongoze, anahitaji wewe Mungu ukamtawale, aingie hapo na atokapo Bwana. Na mimi ninamwombea baba yangu, maisha yake yakawe ya thamani, maana kila anayekutegemea Mungu atafanikiwa. Na mimi ninamwombea kwa Mungu akafanikiwe, ninamwombea kwa Baba akafanikiwe. Baba, mfanikishe katika njia zake, mfanikishe katika maisha yake, kila ingiapo afanikiwe. Wanaopigana na yeye Baba hawatamuweza maisha yake, hawatamuweza Baba, na ndio maana namwombea akawe imara, msingi kwa maisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, huyu ni mama anaitwa Mama Malonde, hata yeye Baba ana mahitaji, hata yeye Baba ana mahitaji, nami namwombea kwa mahitaji yake, kwa mahitaji yake, kwa watoto wake, kwa mahitaji yake, kwa huduma yake. Mungu wangu, muonekanie anapofanya kazi ya Bwana, muonekanie anapoombea watu wako, muonekanie anaposimama na familia yake, muonekanie ana ndugu zake, muonekanie ana watoto wake, muonekanie, wapiganie ndugu zake na familia nzima, wapiganie, watetee Baba, wewe ni Mungu imara, simama naye kila njia zote, simama naye kila maombi yake, simama naye akuone wewe ukitawala juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Baba yangu ni kijana, lakini kesho anategemea kwa mke wake, kwa mtoto wake, kwa ndugu zake na familia. Mungu wangu, tenda muujiza, abarikiwe, afunguliwe maisha yake yakawe ya baraka. Maana wewe ni Mungu unayebariki maisha ya watu, nami Baba mubariki, muonekanie, uongoze, ukatawala maisha yake katika jina la Yesu. Baba yangu, ubariki kijana huyu anatamani Baba yangu apokee hata kazi, namwombea kazi nzuri, namwombea maisha mazuri kwa jina la Yesu, ninamwombea maisha mazuri kwa jina la Yesu, ninamwombea akatawale, utawale, afanikiwe tamanio ya moyo wake, tamanio Baba, bariki maisha yake ya sasa na ya kesho, kuanzia sasa katika jina la Yesu ninamwombea kijana huyo, hata yeye ni kijana, lakini Baba ana maisha na maisha yake anakutegemea wewe Mungu, ukatende muujiza, hata yeye ukamwinue kikipato, kiuchumi, kifamilia. Hata yeye baba yangu ana familia, ana mama, ana ndugu, namwombea Yesu wangu akawe wa baraka katika maisha yake, ubariki, muinue, umuinue kila roho ya vifungo, ya mapiko, ya makao iishe. Haleluya. Simama na maisha yake kuanzia sasa, hata maisha yake ya baadaye. Pigania ingia hapo na yatoka hapo, katika jina la Yesu Kristo. Asante. Pigia Yesu makofi mazuri. Naweza Bwana, naweza Bwana, yale mwanadamu asiyoweza,